Na mtazamaji wa Channel 10, kama nilivyotangulia kukwambia awali, sasa ni udondozi wa magazeti na naanza na gazeti la Raia Tanzania. Habari kubwa kabisa ni ufisadi. Hati ya chuo kikuu yachukulia mkopo, maofisa wawili wa serikali watuhumiwa kulamba mabilioni. Ujenzi wa chuo kikuu wakwama, hati ya ardhi ikizuiwa na CBA, ukurasa wa 4. Haya, mabasi yaendayo haraka, nauli hizi hapa. Watu kwenda posta kivukoni bure leo na kesho. Lakini kuna habari nyingine kubwa kabisa hapa. Margaret Sitta alani ubeibi. Haya, sasa tunaenda kwenye, kuna habari nyingine haijapewa uzito mkubwa lakini ina maslahi mapana ya taifa. TANESCO yaivimbia Songas. Habari hii inasomeka ukurasa wa 4 wa gazeti hilo la Raia Tanzania, ambapo inasema shirika la umeme Tanzania TANESCO limeondoa hofu wananchi na kuwataka kupuuza tamko lililotolewa na kampuni ya kuzalisha umeme nchini Songas. Hatua hiyo imefikiwa baada ya kampuni hiyo kutoa tishio la kuzima mitambo yake kesho, ikidai kuwa inaidai TANESCO takriban dola milioni 90. Lakini kuna nukuu hapa inanukuliwa hapa, suala la kudaiana ni la kawaida katika biashara kwa sababu sisi tunalipa baada ya kupata huduma. Kwa hiyo Songas haikupaswa kuwatia hofu wananchi, badala yake tungekaa mezani na kuzungumza. Juu kabisa katika gazeti hilo kuna picha pale ya waziri mwenye dhamana ya nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo, lakini taarifa hiyo imetolewa na mkurugenzi wa TANESCO Bwana Mramba. Haya, habari leo. Sukari kaa la moto, tani 622 za papa wadaa za naswa Moro, Temeke anaswa nyingine, RC Dom ayuza. Mabasi ya haraka kuanza leo, nauli shilingi 650, abiria wapewa nafasi ya kupanda bure siku mbili. Lakini pichani mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Steven wa pili kulia akisubiri kufunguliwa mlango wa ghala la mmoja wa mfanyabiashara wa Morogoro Hassan Binzo katika mtaa wa Nunge manispaa Morogoro wakati wa ukaguzi wa sukari iliyofichwa. Kulia ni katibu tawala wa mkoa huo Dr. John Ndunguru. Nchi haitaingia gizani, tumeshaona pale. Mtanzania sukari kala moto. Magufuli awatangazia vita wafanyabiashara CCM Chadema. Profesa Semboja adai rais amekiuka mkataba wa kimataifa. Dr. Slaa naye anasema sukari yaweza kuingoa serikali. Habari nyingine hapa inaandika mkataba UDA wavunjwa Dar es Salaam na uli mabasi mwendo kasi zatajwa. Majira, mabasi ya BRT kuanza leo bure, ni ofa ya siku mbili na uli zatangazwa. Uhuru linaandika sakata la sukari, JPM anasema janja yao tumeijua, afichua jinsi wanavyoingiza shehena iliyokaribia kumaliza muda wa matumizi. Sasa ashauri mifuko ya hifadhi ya jamii kuomba vibali vya kuagiza nje ya nchi. Shehena nyingine iliyofichwa yaibuliwa Morogoro. Pichani Rais Dr. John Magufuli akimpongeza mkurugenzi mkuu wa mfuko wa pensheni wa PPF William Orio baada ya kuzindua jengo la kitega uchumi la mfuko huo mtaa wa Korido mjini Arusha jana. Haya, usafiri, mabasi yaendayo haraka kuanza leo ni kauli ya UDA. Haya, huduma kutolewa bure kwa siku mbili, Sumatra ya bariki. Jambo Leo linaandika mabasi ya haraka rasmi barabarani, abiria kupanda bure siku mbili. Haya, Ukawa ya mlaumu JPM uhaba wa sukari. Haya, wafanyabiashara wamtisha mkuu wa mkoa wa Magufuli. Sauti ya Watu Tanzania Daima imekuja na habari gani? Nakwambia Dr. Magufuli atumbuliwa, wabunge wachumi wadai ndiye chanzo cha kuadimika sukari nchini. Ndivyo linavyoandika gazeti, si lingine bali Sauti ya Watu Tanzania ya Daima. Mbowe aibukia kwa TB Joshua. Haya, kuna sarakasi mpya hapa UDA, jiji la mpoka hisa mwekezaji Kisena. Haya, nauli dat shilingi 800. Zanzibar Leo linaandika utafiti mafuta Zanzibar, tafiti zaleta matumaini. Aya, Nasari awaongoza madiwani kujisalimisha polisi, wahojiwa kwa saa 6. Jamhuri linaandika vigogo wagawana Tazara, mmoja auziwa nyumba 18, mwingine ajitwalia nyumba 16. Aya, nyumba walimo polisi zauzwa, mwekezaji ageuza bandari kavu. Aya, mkataba wa kuuza nyingine wa kwiva, kamanda acharuka.